Hii ni nguo ambayo huyu mpendwa alikuwa anavaa, na hii ndio iliyokuwa nguo yake ya ndani. Sasa kwa kuwa Mungu amempatia ile suti ambayo mimi nilitakiwa nivae siku ya leo kwa ajili ya ibada, na hata ile nguo ya ndani ambayo ilitakiwa mimi nivae leo, imebidi Mungu ambariki yeye. Kwa mimi ninaichukua hii, ninaivaa hii kwa ajili ya kupanda nayo ibadani leo. Kama unavyoiona ni nguo ya ndani, lakini unaweza kuona kwamba jinsi ilivyochanika. Kwa mwanadamu unaweza ukamuona nje amevaa kitu kilicho salama, kimekamilika, lakini kumbe kwa ndani ana machozi, ana maumivu, lakini kumbe kwa ndani kuna kitu kingine cha ajabu ambacho kinaendelea kwake. Unaweza ukamwona huyu mtu, na kama unavyomuona hapo kwenye hii picha inayoonekana kwamba kwenye hii picha unaweza ukamwona amevaa suti, anaonekana vizuri sana, lakini hebu tafakari kwamba hii ndiyo nguo yake aliyotoka nayo nyumbani akaja nayo kwenye ibada kwa ajili ya kuja kumtafuta Mungu. Jifikirie wewe leo una nguo gani ambayo unavaa? Una matatizo gani? Umechukua hatua gani kumtafuta Mungu? Haijalishi unalia kiasi gani, haijalishi unaumia kiasi gani, haijalishi binadamu amekutenga, haijalishi umekuwa maskini kwa kiasi gani, lakini tafakari kwamba pamoja na hii nguo ametoka Kisarawe, amekuja Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, kata ya Kitunda, eneo la Nyantira, kwa ajili ya kumtafuta Mungu akiwa amevaa hii nguo ndani. Na huku kama unavyoiona ndio mbele. Kwa hiyo mtu wa Mungu, na mimi ninaivaa hii nguo. Kumbe huyu mtu alivyokuwa amevaa hivi ndivyo alivyokuwa, lakini kwa nyuma hivi ndivyo alivyokuwa. Na ndugu yangu, hii ndiyo kaptula aliyokuwa amevaa ndani. Mtu huyu sio mnene kiasi hiki, lakini alikuwa ameifunga na hizi kamba. Lakini pia hata unaweza ukaona usafi wake jinsi ilivyo. Lakini yeye anasema anakosa hata sabuni ya kufua hii nguo. Kwa hiyo wewe ambaye Mungu amekubariki, unawakumbukaje wale walio katika uhitaji? Wewe ambaye Mungu amekubariki, unawakumbukaje kuwasaidia wale wasiokuwa nacho? Tazama sasa hivi katika hii picha hapa jinsi anavyoonekana. Suruali aliyoivaa ni suruali ambayo inaonyesha kwamba ndani yamkini kuna kitu kizuri. Sasa na mimi ninaivaa hii. Ndugu yangu, hii ndiyo suruali au bukta ya ndani ambayo huyu ndugu yangu alikuwa amevaa. Sasa unaweza ukaiona ukubwa wake. Mimi hii naweza nikashona kama nguo mbili. Lakini pia huyu mtu ni mwembamba, sio mnene kiasi hiki. Ila amevaa si kwa sababu anapenda. Amevaa ni kutokana na maisha yanayomkabili. Amevaa ni kutokana na kipato alichonacho. Amevaa ni kutokana na vifungo vya shetani ambavyo vimemfunga. Kila binadamu unayemwona hapa duniani amebarikiwa na Mungu, lakini baraka zake zimeondolewa na shetani. Tumepigana katika ibada kupitia unabii ambao Mungu alinionyesha mpaka tumeweza kumvua huyu mtu. Mimi kwa kulivaa hili vazi lake ambalo shetani alikuwa amemwaibisha, Mungu yeye anamvalisha vitu vipya na anamuinua kwenda katika kiwango kingine ambacho ni kiwango kikubwa zaidi. Sasa unaweza ukaona kama mimi mwenyewe hii nguo sasa hapa ndo naivaa, maana inabidi niipange vizuri ili nitoshe. Kwa hiyo ndugu yangu, hivi sasa ndivyo huyu ndugu yangu alivyokuwa anavaa. Kwa hiyo hii ni nguo ambayo ametoka nayo nyumbani. Hizi ni nguo za ndani. Tambua kwamba hizi ni nguo alizokuwa amevalia ndani. Hizi ni nguo alizokuwa amevalia ndani, amekuja kanisani. Baada ya kuzivaa hizi sasa, ameridhika kwamba yuko vizuri, tayari kwa kwenda kanisani kumtafuta Mungu. Kumbe haijalishi watu watakuonaje, haijalishi una maumivu kiasi gani, haijalishi umeteseka kiasi gani, kumbe Mungu akikuhitaji Yale madhaifu yako ndio ambayo Mungu anayahitaji. Yale madhaifu yako ndio ambayo Mungu anakwenda kuyabadilisha kuwa baraka. Ndio maana katika kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 10 Biblia inasema kwamba Mungu akaugeuza uteka wa Ayubu, akambariki maradufu ya vile alivyokuwa navyo. Ndugu huyu kama jinsi unavyoweza kumuona katika picha hii ya suti aliyoivaa sasa hivi, ni kwamba amebarikiwa maradufu, sababu sasa ametoka katika vazi la ndani hili hapa, ameingia katika vazi la suti. Lakini mbali ya hayo yote, ndugu yangu, hii ndiyo suruali ambayo huyu ndugu yangu alikuwa anavaa, na huu ndio mkanda wake. Sasa unaweza ukaona mkanda huu, mtu ambaye ana zaidi ya miaka 40 anafungia mkanda wa kamba, lakini pia kwa ndani huku kama utakuwa unakumbuka, na kwenyewe amefungia mkanda mwingine wa kamba. Kwa hiyo obvious, kwa ujumla ni kwamba hapa lazima patakuwa pametuna. Kumbe unaweza ukamuona ukadhani kwamba labda ana hernia, lakini kumbe ni jinsi alivyovaa. Lakini bado hivi havikumzuia yeye kuja kanisani na havikumzuia Mungu kuweza kumbadilisha maisha yake. Kumbe Mungu anahitaji wadhaifu, Mungu anahitaji walio katika machozi, Mungu anahitaji walioachwa na ndugu, yeye ndiye ndugu yao. Mungu anahitaji waliotengwa na ndugu, yeye ndiye anawakaribisha wakae kifuani kwa Yesu. Mungu anahitaji wale wanaoona kwamba wamefika mwisho, yeye anawainua kuanzia mahali hapo kuwapeleka mbele. Hii suruali kama jinsi ambavyo huyu ndugu yangu alikuwa ameivaa na mimi ninaivaa namna hii, imekaa vizuri kabisa. Ndugu yangu, sasa inabidi nichukue t-shirt. Hii ndio t-shirt ambayo ndugu yangu huyu Mungu alikuwa amembariki siku hiyo kuja nayo katika ibada. Nashukuru Mungu kwamba t-shirt yake, t-shirt ni nzuri kama unavyoiona, bado haijachakaa sana. Lakini je, wewe unaweza ukaivaa kama hii ukaenda kanisani? Wewe unaweza ukaivaa kama hii ukasafiri kutoka Kisarawe mpaka Dar es Salaam? Wewe unaweza ukaivaa kama hii ukatoka Dar es Salaam ukaenda Morogoro? Lakini yeye hii ndiyo nguo yake ya kutokea. Oh, ndugu yangu, unaweza ukaona jinsi mtu huyu alivyokuwa amevaa, lakini bado Mungu hajaangalia ubaya wa nguo zake. Mungu hajaangalia umaskini ulionao. Mungu ametazama moyo wake wa kumtafuta, kwamba mtu huyu amemtafuta Mungu kwa haki, amemtafuta Mungu kwa moyo, amemtafuta Mungu kwa uchungu, amemtafuta Mungu kwa imani, amemtafuta Mungu akiwa anatumaini kwamba nakwenda jinsi nilivyo na Mungu atanibadilisha. Hakika ukimkimbilia Mungu, hata kama uko katika machozi ya namna gani, Mungu atageuza ule uteka wako, atakufanya kuwa mtu wa baraka. Mungu akubariki sana mara ulipo, ndugu yangu unayenitazama, ndugu yangu unayenisikiliza, ndugu yangu ambaye leo uko kitandani, hautakufa. Mungu bado anatenda jambo kwako. Ndugu yangu ambaye unateseka katika ndoa, ndoa yako Mungu anakwenda kuigeuza kuwa chanzo cha baraka. Ndugu yangu ambaye umetengwa katika ndoa, pengine umefukuzwa na mke au umefukuzwa na mume, Mungu anakwenda kukufanyia agano jipya kama jinsi alivyomfanyia Abigaili, akampeleka kwenda kuolewa na Mfalme Daudi. Ndugu yangu ambaye pengine umeachwa na mwanaume, nakwambia usilie, usiumie, usisikitike. Yamkini hili limetokea, kuna mahala pengine pa juu zaidi ambapo Mungu anakwenda kukupeleka. Ndugu yangu ambaye hauna kazi, unafanya biashara zinaishia njiani, una kazi lakini hamna chochote kile unachokipata, mimi nikutie moyo kwamba imani yako imeanza leo, mafanikio yako yameanza leo. Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki. Mungu hajawahi kuacha mtu anayemkimbilia. Mungu hajawahi kuacha mtu anayemwamini. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumlilia Mungu, endelea kumwabudu Mungu, endelea kumwimbia Mungu, endelea kumtolea Mungu chochote kile ulicho nacho. Mungu kupitia sadaka yako, Kupitia imani yako, kupitia wewe kuinuka kutoka nyumbani, kufuata mahala alipo Mungu, mahala pa ibada, mahala ambapo wenzako wanakutanika, Mungu atawatumia watumishi wa Mungu kukuinua wewe. Mungu atawashusha malaika kwa ajili ya kuja kulitazama tu lile ambalo linakuumiza na kuombea. Bwana Yesu mfalme wa amani, uketie mahali pa juu, kama jinsi ambavyo umeweza kumuinua mtu huyu, ndivyo jinsi ambavyo mfalme wa amani ukamuinue mtu huyu aliye katika mateso, ukamuinue mama huyu anayelia, ukamuinue baba huyu anayelia, ukamuinue mgonjwa huyu kutoka katika maumivu aliyo nayo kitandani, ukamuondoe mtu huyu katika magonjwa ambayo yamekuwa ni ya muda mrefu, ukamuondoe mtu huyu katika umaskini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aliye katika gereza la ndoa, Bwana ukamuondoe katika gereza la ndoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Aliye katika gereza la umaskini, dimbwi la umaskini, umaskini wake umekithiri, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kuwekea mkono wenye nuru, na kuwekea mkono wenye mamlaka, na kuwekea mkono wenye nguvu, na kuwekea mkono uliobarikiwa, na kuwekea mkono unaoshusha baraka kwako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia siku hii ya leo na saa hii ya leo, Mungu wa majeshi anakwenda kutenda jambo jipya kwako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuanzia hivi sasa, Bwana akupe haja ya moyo wako. Yeye alikuwa amevaa kanda mbili. Kisarawe fikiria ni sehemu ya kupanda magari matatu mpaka kufika hapa kanisani, lakini alivaa kanda mbili tu, alivaa kanda mbili, na mimi leo ninazivaa hizi kanda mbili ninapoelekea madhabahu. Nione Mungu huyu aliyemtendea huyu mtu. Kumbe sisi tunavaa suti, kuna wenzetu hawajawahi kuvaa suti. Hebu sikiliza ndugu yangu anaposema kwamba katika maisha yake yote hajawahi kuvaa suti.
Zimepotea. Mimi wewe nimekuwa wangu machache tu, lakini kwa umri huu yani sijawahi kuvaa nguo kama hii, sijawahi kushika simu kubwa, sijawahi kuona video, sijawahi kushika labda 300,000 ya kufanya tu biashara nimezipata tu, sijapata. Nishawahi kuingia katika mkopo nikapata 500,000, 300,000 za mkopo tu, lakini biashara ikafa, yani sijawahi kushika hela. Si mke wangu
Wewe toka uzaliwe hujawahi kuvaa suti.
na sema kweli, natamani hata kama ndugu zangu, watoto wa ndugu zangu, jamani, mnisaidie japo kabla sijui ya Mungu ataniweka vipi nipate chochote.
Lakini mimi na wewe tumezipanga suti nyingi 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 nyingi. Nyingine hata unamaliza mwaka bila kuivaa. Kuna nguo unamaliza mwaka bila hujaivaa. Kuna nguo ukivaa leo unaweza ukachukua hata miezi 9 au miaka 3 hujaivaa. Je, unajua kwamba kuna watu wapo hajawahi kuvaa nguo ya thamani kama yako na anatamani? Unajua kwamba kuna mtu hajawahi kuvaa kiatu kama chako na anatamani? Unajua kwamba kuna mtu hajawahi kulala nyumba nzuri kama yako na anatamani? Unadhani siku ya mwisho Mungu atakaposema wewe na watu wangu uliishi nao vipi? Uliwasaidiaje maskini? Hebu kasome Mathayo sura ya 8. Mungu anatoa pale heri wenye moyo safi, heri wapatanishi. Hebu kasome Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza nenda mbele. Utaona pale Mungu anatoa heri nyingi, heri nyingi. Jitahidi sana ndugu yangu, chochote kile ulicho nacho hebu kilete, tuwabariki watu wa Mungu hawa ambao wanakuja wakiwa katika machozi, ambao wanakuja wakiwa wanatia huruma, ambao wanakuja wanalala njaa. Kumbuka ndugu huyu anasema viazi hivi unavyoviona, hivi viazi unavyoviona unavyovionyesha mahali hapa, anasema kwamba ndivyo viazi ambavyo yeye alipika usiku kwa ajili ya kuja kuvitumia kanisani. Lakini pia anasema mke amemkimbia kutokana na hali ya umaskini. Sababu mwanamke anaona hatuwezi kumlaumu mwanamke. Wanaamka asubuhi hamna chakula. Lakini mama pengine imani yake ikawa ndogo, akaamua kusema hebu labda nimpe mwenzangu muda, aendelee kujitafuta, labda mimi nimpunguzie mzigo, mimi nirudi kwa wazazi. Kumbe kuna watu wanapendana, lakini ugumu wa maisha unawafanya wanatengana. Kuna watu wanapendana, ugumu wa maisha unawafanya ndoa zinavunjika. Ni kwa sababu baba anashindwa kabisa kupata matumizi ya familia yake. Mama anapita huku na huku, lakini anashindwa kabisa kupata matumizi au jinsi ya kumsaidia mume wake. Kinachofika mwisho ni inabidi tu watengane. Ni wangapi ndoa zao zimevunjika kutokana na ugumu wa maisha? Ni wangapi wanaume wangapi ambao maisha yao yamekuwa ni magumu Kiasi kwamba ameshindwa kabisa kukaa na watoto wake, ameshindwa kukaa na mke wake. Imebidi wengine hata warudishe vijijini au amwambie mke wake, naomba tu urudi nyumbani kwenu, nitakapokuwa tayari nitakutafuta. Ni wangapi watu wa namna hiyo? Hebu ndugu yangu wewe uliyebarikiwa, mshukuru sana Mungu wako. Piga magoti kila wakati, mwambie Mungu asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya neema hii Mungu ulionipa. Wewe uliye na uhai siku ya leo, kuna mtu yuko mochwari sasa hivi amepelekwa, alikuwa ni mzima kama wewe, uhai umetoka. Kuna mtu amelazwa ICU, anapumulia mirija, anapumulia gesi, analia mirija, chakula, lakini alikuwa ni mzima kama wewe. Wewe na mimi bado tuko wazima. Unakosa muda wa kwenda kwenye nyumba ya ibada, ndugu yangu. Unakosa muda wa kwenda kumlilia Mungu. Unakosa muda wa kwenda kumshukuru Mungu kwa haya anayokutendea. Unakosa muda wa kwenda kumshukuru Mungu hata kwa elimu aliyokupa, kwa ndoa aliyokupa, kwa watoto aliyokupa. Unadhani ni mapenzi yako tu. Unadhani kwamba wewe ni wa baraka sana kuliko watu wengine. Unadhani Mungu anakupenda wewe sana kuliko anavyompenda huyu ndugu, kuliko anavyompenda yule ndugu ambaye leo anahangaika hospitalini, kuliko anavyompenda yule ambaye leo hata kutunza watoto wake ameshindwa. Mungu anatupenda sisi wote. Nenda katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26. Mungu anasema, na tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu, kwa mfano wetu na kwa sura yetu, kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kumbe wewe unavyojiona unafanana na Mungu na una sura ya Mungu. Na huyu unayemuona ni maskini, ana sura ya Mungu, anafanana na Mungu. Lakini Mungu amekubariki wewe ili baraka zianzie kwako zije kwa huyu mtu mwingine. Mungu akupe neema ya kuona siri za Mungu. Ubarikiwe sana na Bwana Yesu. Amen.
Wangu, moyo wangu umejawa na maumivu Bwana, moyo wangu umetosheka Bwana. Oh, karibu Yesu. Oh, nyosha mkono wako Bwana. Baba karibu. Oh, moyoni mwangu. Mwambie tena, Baba karibu, karibu.
Kila roho aliyokuwa ndani yako ameshindikana. Pokea malaika hao watoe. Pokea malaika. Pokea jeshi la malaika. Toka kwa jina la Yesu. Toka! Toka kwa jina la Yesu. Toka! Fire! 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 Bwana Yesu, nawasha moto katika ardhi hii. Washa moto katika ardhi hii. Washa moto katika ardhi hii, Jehova. Washa moto katika ardhi hii, Jehova. Toka! Toka! Achia afya. Achia uchumi. Achia uchumi. Waliowekewa roho za umaskini. Pepo wa umaskini toka. Pepo wa umaskini toka. Pepo wa umaskini toka. Pepo wa umaskini toka. Fire! Fire! Jesus. Fire! Lord Jesus. Bwana, ndimi naziachie, ndimi naziachie, ndimi naziachie. Ndimi zilizokuwa zimeshikilia vibali vya watu ziachie. Mamlaka iliyokuwa imeshika ndimi za vibali vya watu ziachie. Achia sauti hizo zitoke. Achia sauti za watu waliobarikiwa na Mungu zitoke. Achia, achia, achia mashariki, achia magharibi, achia kusini, achia kaskazini. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya hukumu wa kuzimu. Leo ni siku ya hukumu wa kuzimu. Leo ni siku ya hukumu wa kuzimu. Roho wa umaskini anasambaratika leo. Roho wa umaskini Kuanzia leo Mungu anasimamisha uchumi wako. Kuanzia leo Bwana anafungua miguu yako iliyokuwa imefungwa. Anafungua mikono yako iliyokuwa imefungwa. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu.
Nabii Nyakia umetosha.
Funguka kwa jina la Yesu.
Nafungua.
Funguka. Funguka.
Nafungua.
Funguka. Wewe uliyekuwa umetoa upofu ndani ya macho, funguka.
Leo natweza.
Uliyekuwa umetoa upofu ndani ya macho, funguka mara moja. Funguka.
Kipofu mimi sikuzaliwa kipofu.
Funguka.
Rejesha, rejesha macho yangu.
Funguka.
Rejesha, rejesha, rejesha.
Funguka. Uliyekuwa umetoa upofu wa uchumi, achia.
Mali zako.
Upofu wa ndoa, achia. Na juu mikono yako.
Nina hasira sana.
Na juu mikono yako. Maana nataka kusema jambo na wewe. Baba uliyeketi mahala palipoinuka, watu hawa wameinua mikono yao kwa ishara ya kwamba leo ni siku, ni mwezi na ni mwaka
Fungua Bwana.
unaowatangazia kwamba waliokuwa katika mateka ya uchumi wamefunguliwa, waliokuwa katika mateka ya umaskini wamefunguliwa, waliokuwa katika mateka ya ndoa wamefunguliwa, waliokuwa katika mateka ya kukosa kazi wamefunguliwa. Na pokea, pokea. Uliyekuwa tegemezi, kuanzia sasa Bwana anakutegemeza. Bwana anakutegemeza. Utategemea wewe, wewe hautawategemea wao. Pokea neema. Pokea neema ya kujitegemea. Pokea neema ya kupokea. Pokea neema ya kuinuliwa. Mkono wa Bwana ulio katika madhabahu hiyo ulio wa baraka uambatane na wewe kuanzia leo mpaka Mungu atakapokuita. Najua mikono yako kumshukuru Bwana wa majeshi. Waliokuwa wanyonge, wewe ni mwenye haki unaorejesha haki kwa walionyang'anywa haki zao. Wewe ni msemaji unayewasemea wale waliokuwa wamefungwa. Wewe ni mfalme unayewatoa waliokuwa katika gereza. Sasa ni saa yako Bwana, ambayo tumeinua mikono juu kwamba Bwana ukuu wako unakwenda kutenda kazi katika ibada hii. Kila mtu huyu Mungu Jehova aliyesimama mahali hapa sahihi, aliyeinua mikono yake sahihi, anayefuatilia ibada hii sahihi, mamlaka yako iambatane na yeye katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nakukaribisha uketi katika kiti chako cha baraka. Mwambie Mungu anakupenda sana. Mwambie ibada hii ni ibada ya baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kubariki asubuhi yako iwe ni njema. Na yabariki maisha yako yote yaliyobaki yawe ya baraka. Na bariki uzao wa familia yako uwe wa baraka. Na bariki watoto ambao umeshawazaa wawe wa baraka. Na bariki kazi za mikono yako ziwe za Naibariki ndoa yako ikawe ni ya baraka. Nabariki biashara unayoifanya iwe ni ya baraka. Nabariki watu wanaokuzunguka ambao walikuwa ni maadui zako wawe ni wa baraka. Nabariki wale watu waliokuwa wanakuchukia kuanzia leo wageuke na kuwa wa baraka. Lakini mikono, maana neno ambalo ninatamka naona Mungu analitenda kwako moja kwa moja. Nabariki waliokutendea mabaya kuanzia sasa hii mahala walipo waanguke kwa jina la Yesu. Nabariki waliofikisha maisha yako kwa hivyo mahala walipo waanguke kwa jina la Yesu. Nabariki na kuachilia nguvu waliofanya maisha yako yakashindikana na kuwa yalivyo, mahala walipo sahihi waanguke kwa jina la Yesu. Natuma jeshi la malaika waliokuwa wametuma magonjwa ndani yako kuanzia hivi sasa wateketee kwa jina la Yesu. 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 Aliyeleta roho ya umaskini kwenye ukoo wako kuanzia hivi sasa, mahala popote pale alipo, tunatuma mabomu 24 yakamwangamize. Bomoa kwa jina la Yesu. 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 Roho ya utasa, roho ya utasa iliyokuwa ndani yako, roho ya utasa, roho ya utasa iliyokuwa ndani yako, roho ya utasa inayokufanya ushinde kuheshimika, roho ya utasa inayokufanya Mungu amekufanya wewe kuwa ni mtu wa baraka, lakini kila unalofanya halitoki ndani yako. Maana yake ni kwamba hauzai kitu kikatokea juu, haufanyi kitu kikatokea juu, haumiliki kitu kikaendelea, haufanyi kazi ikawa ya baraka. Toka ndani yako kwa jina la Yesu. Toka ndani yako kwa jina la Yesu. Toka ndani yako kwa jina la Yesu. Mungu wa Benhini, Mungu wa Benhini, Mungu wa Benhini, unaenenda katika ardhi ile ya Marekani. Mungu wa Benhini, unaenenda katika ardhi ile ya Marekani. Nimesimama sasa hivi juu ya madhabahu hii. Hakuna tofauti Bwana kati ya ardhi ile na ardhi hii. Yote imeumbwa na Mungu. Naita baraka za ardhi ile zije katika ardhi hii. Rejea kwa jina la Yesu. Njoo! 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 Roho wa utumwa, roho wa utumwa, roho wa utumwa. Kama taifa la Marekani jinsi lilivyobarikiwa, ndivyo jinsi ambavyo mtu aliye mahali hapa ambaye baraka zimo ndani mwake. Toka! Toka kwa jina la Yesu. Nasambaza nguvu za Roho Mtakatifu zikasambaa. Nguvu za Roho Mtakatifu zikasambaa. Oh, Mungu wa Benhini nakuita. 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 Nakuita Mungu wa Benhini. Nakuita Mungu wa Benhini. Nakuita Mungu wa Benhini. Roho Mtakatifu aliye ndani mwako. Roho Mtakatifu aliye ndani mwako. Na aseme na watu katika ibada hii. Aseme na watu katika ibada hii. Mungu wa Benhini utende kazi. Mungu wa Benhini ufanye jambo jipya. Mungu wa Benhini ufanye jambo jipya. Mungu wa Benhini ufanye jambo jipya. Mungu wa Nabii Joshua, Mungu wa Prophet Joshua, unayeponya wale walioshindikana, unayeponya wale walioshindikana, unayekomboa waliofungwa, shuka leo, shuka leo, shuka leo, shuka leo. Mungu wa TB Joshua, namuita Mungu wa TB Joshua, nakuita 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 Mungu wa TB Joshua, uliyeponya wale waliokuwa wameshindikana, uliyesafirisha watu kutoka mataifa mbalimbali kwenda katika madhabahu yako mahali ulipo. Naita ukuu wako ushuke mahali hapa, na uita ukuu wako ushuke mahali hapa, naita ukuu wako ushuke mahali hapa, ukuu wako ushuke mahali hapa, ukuu wako ushuke mahali.
Shuka! Shuka Mungu wa Yesu. Shuka Mungu wa TB Joshua. Shuka Mungu wa TB Joshua. Aliyekuwa Mungu wa Musa ndiye aliyekuwa Mungu wa Yoshua. Aliyekuwa Mungu wa Eliya ndiye aliyekuwa Mungu wa Elisha. Aliye Mungu wa TB Joshua ndiye yule Mungu wa Nabii Nyakia. Aliyekuwa Mungu na aliye Mungu wa Benini ndiye yule Mungu anayetenda leo Tanzania. Shuka Mungu wa majeshi. Shuka Mungu wa majeshi. Shuka Mungu wa majeshi. Naliita jina lako liwashe moto katika ardhi hii. Naliita jina lako Bwana. Naliita jina lako Jehova. Naliita jina lako Jehova. Rebo salama sharabosai. Reketere bosata papa. Resetete bosa papa. Rasata papa rabosa karibu basika. Tarababa sharobo salababa. Baba, unayewaona waliofungwa, Mungu unakagua maisha ya watu hawa, unakagua maisha ya watu sahihi. Mungu unakagua maisha ya watu, kagua maisha ya watu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kagua haya maisha. Roho Mtakatifu, kagua haya maisha. Kagua walio katika machozi, weka furaha. Kagua walio katika machozi, weka furaha. Walio katika maumivu, ondoa maumivu, ondoa maumivu, ondoa maumivu. Mfalme wa furaha, ondoa maumivu. Mfalme wa furaha, ondoa maumivu. Mfalme wa furaha, ondoa maumivu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, ni kwa mafunuo na kwa sifa kwamba maji haya yanakwenda kuwa ni maji ya kitofauti kabisa, yanakwenda kutenda jambo la kitofauti kabisa katika maisha yetu. Neema yako Mfalme ikatende kazi sahihi kuwa kwa Mungu. Bwana, mwili wangu ulioutia mafuta ukaupa neema hii, ukaupa kibali na karama hizi, ukaupa baraka hizi. Napoweka juu ya maji haya na kuomba kila chupa ya maji iliyo mahali hapa sasa hivi, kama ulivyotenda leo asubuhi, ndivyo jinsi ambavyo Mungu Mfalme ukatende jambo katika maji haya, ukaingize nguvu katika maji haya. E Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nayakumbatia maji haya Jehova, ya jambo alilonuiza, ya jambo alikia mahali, nainua miguu yangu juu, Mfalme wa wafalme, kwa ishara ya kwamba aliyekuwa amefungwa anapokwenda kuyatumia maji haya, Mungu, kama jinsi ambavyo mikono yangu inainuka juu, ndivyo jinsi ambavyo minyororo ya kuzimu inavyofunguka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. E Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Eliya, Mungu wa Elisha, ndani ya maji haya Jehova, weka mamlaka ya ajabu ambayo haijawahi kufanya kazi katika ardhi hii. Weke nguvu za ajabu Mungu Jehova. Mtu huyu anapokwenda kuyatumia leo, yakatengeneze agano jipya katika familia yake, yakatengeneze mwanzo mpya, yakalete neema mpya, yakalete tumaini jipya, yakauisha maono yaliyokuwa yamekufa. Kuinulia macho yangu Bwana wa majeshi, Mungu hujawahi kushindwa. Wewe ni simba wa vita. Yesu, wewe ni simba wa Yuda. Yesu, wewe ni Alfa na Omega. Yesu, wewe ni mkate wa uzima. Nami Bwana nimelala juu ya maji haya. Naomba nguvu iliyo ndani mwangu Ikaingia ndani ya maji haya, ikaingia ndani ya maji, ikaingia ndani ya haya maji, ikaingia ndani ya haya maji kwa jina la Yesu, ikaingia ndani ya haya maji, ikaingia ndani ya haya maji kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu uliyesema na Elisha, ukamwagiza kuchukua kijiti kutupa ndani ya maji na kuliinua shoka, ndiye Roho naye kuita siku ya leo, ukaingia ndani ya maji haya, ukainua vilivyokufa katika maisha ya watu hao, ukavitoe chini katika makaburi ya kuzimu, ukavitoe chini katika mapango ya kuzimu, ukavitoe chini katika laana za ukoo, ukawatoe katika maagano ya ardhi, ukawatoe katika laana za ndoa, ukawatoe katika laana za ndoa kwa jina la Yesu. Walio watumwa wa Mungu, katengeneze njia kwa jina la Yesu. Haya sio maji tena, bali ni maji ya uzima. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Mungu anakufanyia jambo jipya. Leo nakupenda kuliko nilivyokuwa nakupenda jana. Naona thamani yako imezidi kuwa kubwa zaidi kuliko thamani niliyokuwa nayo siku ya kwanza. Na Mungu ananishuhudia kwamba thamani yako inaendelea kwenda juu zaidi kadri jua linavyozama na kutoka, ndivyo kadri Mungu anavyoendelea kuyabadilisha maisha yako. Usipozijua siri za Mungu, utapishana na maisha ya baraka. Mungu ana siri. Mungu ana siri. Mimi namtumikia, amenipa hii neema niliyo nayo, amenipa hii karama niliyo nayo, lakini bado ninamnyenyekea. Sijawahi kumjua, kila siku ni mpya kwangu, na kadri ninavyozidi kumpenda ndivyo kadri anavyozidi kunifanyia mambo makubwa. Kumbe Mungu wetu mambo yake alivyoyatenda jana, leo anaongeza tena kidogo, kesho anaongeza tena kidogo, kesho kutwa anaongeza tena kidogo, anaongeza tena kidogo, anaongeza tena kidogo. Kwa Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Sina shaka na wewe, sina shaka na maisha yako, sina shaka na muonekano wako. Najua kuna ongezeko linaongezeka kwako, kuna ongezeko linaongezeka kwako. Haijalishi unakuonaje, haijalishi una elimu gani, haijalishi ndoa imekuumiza kiasi gani, haijalishi umeumwa kwa kipindi gani, Bwana wa maongezeko ameshaingia ndani ya maisha yako. Namshuhudia mfalme wa ongezeko, Mungu wa ongezeko ameshaingia kwenye maisha yetu.
Nikupe siri moja. Kama Mungu angetutendea tunavyotaka, tusingelimtafuta. Na sifa ya yeye kuitwa Mungu tungeiondoa. Sababu kama angetutendea tunavyotaka, kuna watu hapa sasa hivi wangeondoka kwenda kumalizia nyumba zao, hata ibada wangeacha. Kuna mtu angeondoka hapa sasa hivi aende showroom akachague gari, kwa sababu ametamani gari kwa muda mrefu. Lakini Mungu ameongezea, anakufanyia taratibu taratibu taratibu, na hiyo unavyopiga makofi ndio unavyopokea taratibu, unapokea taratibu.
Prophetic anointing.
Naona taratibu taratibu unaondolewa kwenye vifungo na kuweka.
Jesus.
Nataka nikwambie jambo moja. Mungu wangu hajawahi kumwacha na aibu aliyemkimbilia. Nachopenda kuambia leo, Mungu anachonithibitishia, ananiambia nikutangazie kwamba sitamwacha na aibu aliye ndani ya hema hii.
Receive in the mighty name of Jesus. Prophetic anointing. Jesus.
Nataka nikwambie jambo moja. Umeingia mahali hapo ukiwa na aibu, lakini siku utakapokuja kugeuka mgongo, Bwana atakuwa amekupata, atakuwa amekupata, atakuwa amekupata.
Prophesy, man of God. Prophetic anointing.
Namshangaa sana Mungu, ninamshangaa sana Mungu. Anawapenda walio mavumbini, awapeleke juu.
Anointed the point. To the point. Jesus. Glory to God.
Uliyekanyaga mahali hapo ukiwa ndani ya mavumbi, ukiwa sura yako imepotea, ukiwa unatembea wanakushangaa, watakuangalia kama nuru.
I receive in the mighty name of Jesus.
Najua nikwambie jambo, mwambie jirani yako Mungu ni wa mabadiliko. Mwambie tena Mungu ni wa mabadiliko.
Mungu ni wa mabadiliko.
Mwambie leo nimefika hemani mwa Mungu wa mabadiliko.
Leo yes.
Mwambie jirani yako nilivyo leo ninabadilika leo leo.
Nilivyo leo ninabadilika leo leo.
Mwambie nilivyo leo ninabadilika leo leo.
Nilivyo leo ninabadilika leo leo.
Mungu, hakuna mtu ambaye Marekani anaongoza kwa upako kama Benny.
Kabisa.
Na roho ya Benny iko mahali hapa.
Yes, prophet.
Wakati ninawasiliana na TB Joshua Lakini mimi nataka nikwambie jambo moja. Unajua kila wakati Mungu anaweza akafanya jambo jipya. Mungu anaweza akafanya jambo jipya. Akainuka akasema nini? Ni mimi mwanaume. Ni mimi mwanaume. Nipo kwa ajili yako. Utakuja hapa umeaibika, lakini Mungu atakuondoa kwa furaha. Utakuja hapa umedhalilishwa, lakini Mungu atakuheshimisha. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna nguvu imo ndani mwako, lakini wameificha. Kuna kitu kipo maishani mwako, lakini wamekitoa. Kuna thamani Mungu ameweka kwako, lakini wameiharibu. Hivyo ulivyoniona ndivyo jinsi ambavyo yule ndugu yetu Jumapili alivyokuwa amevaa, na haya ndiyo yaliyokuwa mavazi yake, na ile ndiyo iliyokuwa shati yake aliyokuwa amevaa, akaona nimependeza. Lakini vipi kama leo ungekutana na mimi mtaani, kwenye gari umekaa, ungenipisha? Yuko wapi yule ndugu yangu? Njoo.
Yes. Yes. Jesus.
Leo ndiye anayeheshimika.
Amina.
Roho Mungu ananiambia wewe ambaye umekuja hapa uheshimiki, Mungu anakwenda kukuheshimisha.
Yes.
Pokea neema! Pokea neema! Pokea neema! Umelia sana lakini wakati wa Bwana umefika. Umeteseka sana lakini majira ya Mungu yamefika. Umedharaulika sana lakini saa ya Bwana imefika. Wamekutenda lakini Mungu leo anakukumbatia. Najua nilishangaa. Ukimwona binadamu kwa juu, uweze ukajua kwa ndani Mungu ameweka thamani gani. Ndani yako naiona thamani ya Mungu. Ndani yako ninauona ukuu wa Mungu ndani yako. Mwambie jirani kwamba ndani yako kuna ukuu wa Mungu. Mwambie tena ndani yako kuna ukuu wa Mungu. Unataka kujua Mungu? Unajua Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu huyu ni wa ajabu kweli. Kweli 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 kweli. Unaweza ukamwona jinsi Mungu anavyombadilisha mwanadamu.
Yes.
Unaweza ukaona jinsi Mungu anavyombadilisha mwanadamu. Umekuja unalia, umekuja hauna kitu, umekuja umekata tamaa, umekuja na magonjwa, umekuja unadharaulika, Watu hawawezi hata tu kuongozana na wewe, ni kwa sababu ya thamani yako ni ndogo. Kuna watu hawawezi kushinda nyumbani kwako, sio kwa sababu wewe sio binadamu, ni kwa sababu mahala unapoishi hapana hadhi ya wao kuja kukaa. Akaweka suruali yake akasema, nakwenda kwa Nabii Nyakia kumtafuta Mungu aliye hai.
Yes.
Akasema, ninakwenda kwa Nabii Nyakia kumtafuta Mungu aliye hai, kumtafuta Mungu aliye na mabadiliko, kumtafuta Mungu anayesema. Maana yake nini? Mungu amenipa neema ya kuyabeba madhaifu yako wewe kuchukua baraka zako.
Yes, I receive.
Mungu ameachilia neema, mimi nayabeba madhaifu yako, wewe unaondoka na baraka zako. Najua mabadiliko ya maisha yako hayana siku maalum, siku yake inaanza leo.
Yes. Hey.
Nikitoka hapa leo nimevaa hivi, sidhani kama kuna mtu atanisalimia shikamoo na mimi, na sidhani kama kuna mtu nitakutana naye yako asema baba nabii unaelekea, kwanza ataona aibu. Hivi Mungu, hawa watu unaonipa unawatendea jambo gani? Akaniambia, subiri leo utakapowaosha mikono wataona ni nini ninachokwenda kuanza kutenda kwenye maisha yao. Nataka kuniuliza, kwa kuvaa huko alikokuwa amevaa, angekuwepo mtu wa kumpisha siti kwenye gari? Angeweza kumuita dada akasimama? Angeweza kwenda kuomba kazi kwenye kampuni wakampa? Kungefanyika kikao cha familia apewe nafasi ya kuongea? Wakati wa sikukuu kuna mtu angeweza kutembelea nyumbani kwake? Kisicho na thamani leo kinabeba thamani kwenye ibada ya leo. Aliyekuja leo hana thamani, ataondoka na thamani. Mwambie jirani yako leo unaondoka na heshima. Mwambie mtu mwingine tena, leo unaondoka na heshima.
Leo naondoka na heshima.
Mwambie Mungu hajawahi kumwacha anayempenda.
Mungu hajawahi kumwacha anayempenda.
Mwambie kadiri umefika mahali hapa, Mungu anaanza na wewe leo,
Kama umefika mahali, Mungu anaanza na wewe leo,
hata kuacha udhalilike.
hata kuacha uaibike. Yes.
Unayemuona pembeni yako sura imepinda, hakuzaliwa hivyo. Kuna jambo lenye kumuumiza limetendeka katika maisha yake. Unayemuona hajavaa nguo ya kupendeza, amependa apendeza, lakini kuna jambo limezuia. Unayemchungulia chini, hajavaa kiatu au amevaa kanda mbili, anapenda kiatu, kuna jambo limezuia. Unayemuona hana kazi, anataka kuwa na kazi, hana kazi kwa sababu limezuia. Unayemuona anaumwa, anahitaji apone leo, lakini kuna jambo linazuia leo asipone.
Binadamu anapenda kudhalilika. Hakuna binadamu anapenda kuishi maisha ya shida. Hakuna binadamu asiyependa kusifiwa. Hakuna binadamu asiyehitaji kuwa na kitu kizuri. Nilikuwa na tafakari. Unaona ukubwa wa hili kaptula lake? Ukubwa wake unaeleza kwamba unaweza ukalinunua kwa shilingi ngapi. Hajapenda, ni kutokana na kitu chake.
Praise anointed plenty, prophet.
Ukiona mtu amevaa nguo ya bei rahisi, hajapenda, ni kutokana na baraka alizonazo kwa wakati huu. Ukiona mtu anaishi bondeni mahali ambapo kuna maji, hajapenda, ni kutokana na uwezo wa fedha alionao. Ukiona mtu anaishi kwenye nyumba ya kupanga, hajapenda, kuna kitu kinazuia asijenge nyumba yake.
Kweli.
Hivi leo tungekutana, nimelivaa hivi afu linaniondoka bahati mbaya, hivi ungetokea ukasema Baba Nabia, Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie jambo moja. Mungu anaficha baraka mahala panapodharaulika.
Kabisa. Yes. Kweli, prophet.
Nataka nikwambie jambo la pili. Shetani anaharibu mahala palipo na baraka nyingi.
Very true, prophet.
Ukiona una maisha magumu, tambua ndani yako kuna baraka nyingi sana. Ambia jirani yako, usimdharau ambaye kufa, kwa sababu haujui utakufanya. Ambia tena jirani yako, usimdharau anayedhalilika mbele yako, hujui kwa nini anadhalilishwa. Mungu aliye ndani mwako leo anatengeneza Adamu wake.
Yes.
Mungu anasema kijishusha takuinua. Kama leo umejishusha, umekuja kwenye ibada ya leo, leo ni saa ya Bwana kuinua.
I receive.
Nataka nikwambie jambo moja, tafakari. Mimi nilikuwa ndani ya suti, tena nimeweka na marashi, lakini yeye ndani alikuwa amevaa kaptura kubwa, tena hajavipulizia marashi. Lakini yeye ndani alikuwa amevaa t-shirt na wala na ilikuwa imechanika. Lakini yeye alikuwa amevaa suruali isiyokuwa na mkanda ila ina kamba. Lakini yeye alikuwa amevaa suruali ambayo haimtoshi, ni kubwa, lakini kafunga kwa sababu kafunga. Kuna jambo katika maisha yako Mungu analishuhudia. Kuanzia leo linakwenda kuwa kama Mungu alivyokuwa amekuumba.
Yes. Asante Yesu.
Kama mtu yule ametoka katika dimbwi la umaskini, ndivyo jinsi yeyote ambaye leo nitashika mikono yake kuiosha, Bwana atatenda jambo jipya katika maisha yako.
Yes. Oh,
Nacho leo anaongezewa, asiyekuwa nacho leo anapewa mara saba. Maisha yangu yote sijawahi kuvaa suti. Nikamuuliza, unasema? Sijawahi kuvaa suti maisha yangu yote. Nikamuuliza, unasemaje? Ndugu yangu? Akasema sijawahi kuvaa suti. Lakini siku ile wakati amekuja, hakuna mtu kati yetu aliyeweza kugundua kwamba mtu huyu tuliye naye ndani ya ibada, nguo aliyovaa imefanyaje? Shetani ameficha madhaifu yako, leo Mungu atayatoa. Mwambie, hebu mwambie jirani yako, Mungu ni wa wanyonge. Mwambie tena, Mungu ni wa wanyonge. Mwambie kama wewe ni mnyonge, Mungu wa mahali hapa ndiye Mungu wako. Ndiye Mungu wako. Na juu mkono wako kutamkia baraka. Juu mkono wako kutamkia baraka. Tamka sasa hivi, nikiwa kwenye mavazi haya, igeuze maisha yako yote. Mungu unayewafuta machozi wanaolia. Ni saa ya Roho Mtakatifu kufuta machozi.
Teseka kwa muda sana baba. Siku.
Mungu, waliologwa walio mahali hapa leo wanafunguliwa kwa jina la Yesu. Walio na mapepo leo ni mkataba wa mapepo kutofanya kazi tena katika maisha yako. Mapepo hayatafanya kazi tena katika maisha. Leo ni siku ya kazi ya Bwana. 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 Kama jinsi ambavyo Mungu ameyatoa mavazi haya kwa mtu huyu, akamfanya kuwa mtu wa baraka, na kufungamanisha mavazi haya na mavazi ya Yusufu. Neema sahihi.
Kama Yakobo alivyomnyang'anya malaika akasema.
Kuna malaika mng'ang'anie, kuna malaika yuko eneo lako, mng'ang'anie, mwambie jambo, mwambie jambo, mwambie jambo. Malaika anataka kusikia wale wanaotaka kufanya connection, spiritual connection na ibada ya leo. Malaika anasubiri neema yako kujifungamanisha. Na lazima aseme sasa. Malaika anakuachia watu hao. Malaika anakuachia hao watu kwa dakika 5. Malaika anakuachia watu kwa dakika 5. Malaika anakuachia watu hao kwa dakika 5. Na malaika anakuachia hao watu basi kwa dakika 3. Basi kwa dakika 3. Kwa dakika za Utatu Mtakatifu. Malaika sema nao. Sema nao, wameumia. Wameumia. Wameteseka. Wameumwa sana. Umaskini umekuwa ni sehemu ya maisha yao. Wanahitaji kufunguliwa. Kelele zao ni ishara ya kufunguliwa Jehova. Kelele zao ni ishara ya kufunguliwa. Jehova, kufunguliwa. Jehova, kelele zao ni ishara ya kufunguliwa. Kelele zao ni ishara ya kupokea. Kelele zao ni ishara ya kupokea Jehova.
Sema naye Mungu. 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 Sema naye Mungu aliye hai. Sema naye Mungu aliye hai. Sema naye Mungu anayesema na wale wanaoteseka. Sema naye Mungu. Sema na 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 Mungu. Mawazo yako peleka kwa Mungu. Vua roho ya umaskini leo. Vua roho ya magonjwa leo. Vua roho ya utasa leo. Vua roho ya kukataliwa leo. Vua roho ya kusingiziwa leo. Bwana anakuosha mikono yako. Leo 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 Bwana anakuosha mikono yako.